Ah, Giant Julius niache kidogo.
Si unaelewa?
Bikra yako unayo vipi sasa?
Eh?
Bikra yako unayo vipi ndugu yangu?
Bro, sikiliza.
Mbona kama umeniuza hapo? Eh?
Mimi toka nimezaliwa mpaka sasa sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke.
Hujawahi kufanya mapenzi?
Kabisa sijawahi.
Ah! Mimi sitaki bwana.
Eh?
Mimi sitaki bwana. Eti ananiambia hajawahi kufanya mapenzi bwana, Giant Julius.
Mimi bikira yangu bado ninayo. Hakuna mwanamke yoyote ambaye nishawahi kufanya naye mapenzi.
Kweli jamani?
Kweli?
Wanakuangalia unajua eh?
Na wananiangalia, kanenda kawaulize.
Wanakuangalia.
Kawaulize.
Kwa wadada wote, hebu wadada ambao mmetembea na huyu bwana, hebu tuambieni hapa.
Wanaweza kuwa wametembea na mimi lakini barabarani,
Sio kitandani.
kutembea mimi kwenda sokoni.
Sio chumbani wala sebleni.
Kitandani labda kwenye kushuti. Kushuti na shuti sawa, lakini ile kufanya tendo la mapenzi mimi mpaka sasa hivi sijawahi.
Eh.
Kwa hiyo mwili wangu mpaka sasa hivi mwili wangu ni msafi.
Ah.
Sijawahi kutumika popote na bikira yangu ipo.
Eh. Na sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 31.
31. Bwana Giant Julius miaka 31 lakini hayajui mapenzi.
Ndio maana nikasema kwa sababu najua mwili wangu una thamani, muonekano wangu una thamani, nahitaji mwanamke mwenye nyashi awe na pesa.
Eh. Mm. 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 Yeah, sure.
Awe na pesa kwa sababu hata mimi mwenyewe nimejitunza sana.
Mm.
Sikuwahi kukutana na mwanamke yoyote kimwili.
Mm.
Mwanamke yoyote yule sijawahi kukutana naye kimwili.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke atakayempata mwenye nyashi na pesa atakuwa ndo mwanamke wangu wa kwanza ambaye ataitoa bikira yangu. Na mimi sina shida sana ya kutoa bikira yangu.
Mm. Mm.
Naweza nikabaki kama nimeweza kuvumilia miaka 31, naweza pia nikavumilia miaka 40 mingine mbele, nikakaa hivi hivi.
Mm. Mm. Mm.
Uzuri kinachonisaidia nafanya mazoezi. Mimi ni mtu wa mazoezi na mazoezi yanasaidia sana.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo nashauri Watanzania wengine hasa wanaume, fanyeni mazoezi.
Eh.
Mazoezi yatakufanya ujiepushe na miemko ya kimwili.
Yeah, sure, sure.
Kwa sababu mwili ukishachoka tu huwezi kuanza chochote, utaanza kupumzika.
Mm. Mm.
Ila kama unakula tu, ufanye mazoezi umekaa tu, utaanza kuanza mambo ya ajabu.
Mm.
Utaanza kupata miemko, utatamani kutafuta mdada ulale naye.
Mm. Mm.
Lakini mimi hiyo hapana.
Eh?
Mimi nafanya mazoezi asubuhi na jioni kila siku.
Mm.
Kila siku ni kama kazi yangu.
Mm. Mm.
Hata kama nimepata kazi za watu, naenda kazini na kisha naamka saa 11, natumia dakika 40 kufanya mazoezi, kuweka mwili wangu sawa.
Mm. Sawa. Kuna mtu ambaye atatazama hii interview alafu atakuja kuniambia kwamba yule Giant Julius anapenda kulelewa yule na mishangazi yule. Ndio maana anataka wanawake wenye pesa tu. Hem, mtu aweke sawa ili wajue kabisa huyu mwanaume yuko jadidi.
Mimi narudia kusema kwanza, hakuna mwanamke anaweza kunilea mimi.
Eh.
Hakuna mwanamke kwa kilo zangu nilizonazo hawezi kunipakata mwanamke.
Eh. Ah, wanakulea bwana.
Cha kwanza.
Wapo bwana wanakulea bwana.
Cha pili, mimi sihitaji hela ya mwanamke, ila nahitaji awe na pesa zake ili zimsaidie yeye.
Eh. Eh. Sio wewe.
Kwa sababu akija kwangu, mimi ni mtu wa Mwanza, alafu mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo hela zangu zina kazi ya kumtunza mama yangu.
Basi.
Baba yangu amepata shida sana kunizaa. Mama yangu ananizaa tu siku ya kwanza, kanizaa tu, apoteza fahamu siku 3.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kidogo nipoteze mama. Kwa hiyo nina deni kwa mama yangu nimtunze maisha yake yote.
Mm.
Kwa hiyo hela ambayo yule mwanamke alitegemea mimi nitampatia, mimi nitampatia mama yangu, nitamtunza mama yangu.
Mm.
Lakini mwanamke, njoo na pesa zako, uwe na nyashi na pesa zako. Mimi nitakuwa na pesa yangu, tutaonyeshana upendo wa dhati, tutatengeneza familia.
Yeah.
Upendo wa dhati ni moja wapo kupeana zawadi. Kumpa mwanamke wangu zawadi sishindi, kununua kitu changu nikampa.
Eh.
Na dua nampa ni vitu vya kawaida.
Eh. Yeah.
Lakini kuna ile mwanamke, sitaki ile mwanamke anakuja kwangu kwa ajili ya pesa.
Mm.
Yaani anakuja kwangu yeye na ukoo wake wote wanataka vitu kutoka kwangu.
Mm.
Hiyo hapana.
Hiyo taki.
Hiyo hapana kwa kweli.
Eh.
Wanaume wengi wanakufa mapema kwa sababu anahudumia familia nyingi.
Eh. Vichwa vinafumuka sana.
Vichwa vingi, mwanamume mmoja anahudumia mke, anahudumia labda ndugu wa mke, anahudumia baba mkwe wake, mama mkwe wake, bado yeye ana mama yake mzazi, na baba yake, na ndugu zake.
Eh. Mm. Mm. Bado hawala wale.
Kwa nini usife?
Eh, warembo wa pembeni pia.
Sasa mimi sipendi stress kwa sababu ni mtu fulani unique, bonge la mtu.
Mm.
Kwa hiyo sipendi stress kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana nahitaji mwanamke mwenye jeshi na pesa.
Upendi stress kabisa.
Uje na pesa zako.
Na sio mwanamke wa kukulea.
Bibi nishalelewa na mama yangu inatosha. Hakuna mwanamke wa kunilea.
Eh? Malezi ya mama yanatosha.
Malezi ya mama yanatosha. Hakuna mwanamke wa kunilea.
Au sio? Sawa. Unamwambia nini Hashim Thabiti? Juzi tu hapa ametoka kuchaguliwa kuwa rais wa shirikisho la linalosimamia michezo ya basketball. Baada ya kufanya vizuri NBA Marekani, akarudi akaungana na Dar City. Sasa hivi ndugu yetu ni amekuwa ni rais, yeye ndo top ambaye anaamua kuhusiana na michezo ya basketball hapa nchini.
Yes, yes, yes. Kwanza kabisa mimi nilipopata ile taarifa nilipata shock fulani, nilipata mshtuko.
Mm. Mm.
Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na furaha ya hali ya juu.
Mm.
Nilikuwa na furaha ya hali ya juu kwa sababu gani?
Mm.
Mimi ni mmoja wa vijana ambao tulikuwa na vipaji, tulikuwa na ndoto, lakini kuna baadhi ya viongozi walishindwa kutusaidia kutimiza ndoto zetu. Nilivyomuona kakaangu Hashim Thabiti, kwa sababu yeye anamuita kakaangu, ajua watu wengi hawajui mama yake Hashimu mimi amenilea kama mtoto wake.
Yeah, sure.
Na ni familia moja ambayo ni nzuri, watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi namshukuru brother Hashim Thabiti kwa sababu pia amenisaidia vitu vingi. Mimi amenisaidia vifaa vya michezo. Mimi nimeanza kucheza basket peku nilikuwa sina viatu.
Akakupa yeye viatu.
Hashimu ndo mtu wa kwanza kuja shuleni na kunipa kiatu cha mazoezi. Na sio kiatu, ni viatu vya mazoezi. Kwa mara ya kwanza navaa kiatu kinanitosha mguuni. Mimi toka nimemaliza darasa la 7 sikuwahi kupata kiatu kinachonitosha. Baada ya kuja Dar es Salaam, Mama Hashimu aliposikia niko pale kwa Kipingu, akaja akanichukua akanilea kama mtoto wake. Baada ya mwezi mmoja mbele, Hashimu akaja kunitembelea, akaniletea seti za viatu za kutosha na jezi. Kiukweli mpaka leo hii namshukuru sana kwa sababu alinisaidia sana. Alinisaidia sana kiukubwa, na leo amekuwa rais wetu wa basketball Tanzania. Tunaamini sasa basketball, mchezo wa basketball uko mikono salama.
Sure.
Tunaamini basketball inakwenda kuwa kwenye ushindani kama ilivyo mpira wa miguu. Tunaamini kwamba kuanzia sasa wachezaji, angalau mchezaji wa mpira kikapu kila mwisho wa mwezi hata mshahara wa 500,000 milioni atakuwa anaupata.
Kabisa.
Kwa sababu sisi wachezaji wengi tulikuwa tunacheza kwa sababu tunaipenda basket, lakini hatupati maslahi. Wakuta kijana, mimi mfano ni kijana na najitegemea, nahitaji kulipa kodi, nacheza mpira, lakini wacheza mwezi mzima, kwa mwezi hata ile 500,000 kuipata kwa mwezi hauipati kama mchezaji. Kwa hiyo alipoingia Hashim Thabiti, mimi binafsi nimefurahi sana na imani na wachezaji wengi na Watanzania kiujumla wamefurahi sana kumuona Hashim Thabiti amekuwa rais wa basketball Tanzania.
Sio mchezo.
Naweza nikasema kwamba chama chetu cha mpira wa kikapu kimepata kiongozi sahihi, kimepata mtu sahihi na kwa wakati sahihi.
Mtu sahihi.
Na mimi naweza kusema kwamba lazima Mungu asante sana, maana tulikuwa tunamhitaji sana. Natamani Hashimu angekuwa rais wetu wa basket miaka 10 nyuma. Mbona toka kipindi hicho miaka 10 nyuma angekuwa rais wetu, sasa hivi tungekuwa mbali sana.
Ingekuwa mbali sana.
Tungekuwa mbali sana.
Bwana, safi sana. Hongera sana Hashim Thabiti, hongera sana. Bwana, niko na Giant Julius. Tumeamua kukupa maua yako kwa sababu unastahili pia.
Ya, anastahili.
Bwana, ni legend yule.
Ni legendary, amefanya makubwa sana. Ya, amefanya makubwa.
Ndugu yangu, nitaka nijue size ya hili koti lako ambalo umevaa. Hili koti bwana.
Hii suti bwana.
Kwanza umenunua shilingi ngapi suti yako?
Hii suti bwana kwanza. Hii suti ina gharama sana. Usione navaa hivi naishutia. Gharama yake ni kubwa sana. Hii ni kama dola 1200.
Dola 1200.
Dola 1200.
Aisee, sio mchezo.
Ya.
Hicho kiatu ulichovaa chini hicho, kiweke hapa kwenye stuli hapa ili wakione.
Kiatu dola 170.
Umekiona hichi kiatu size yake? Bwana umekiona hichi kiatu ndugu yangu? Nakiona hichi kiatu size yake hiki. Hichi kiatu sio mchezo hichi kiatu ujue.
Dola 170.
Dola 170.
Karibu 400,000 la kitu.
Hiyo size ngapi size yako ya kiatu?
Namba 19 hii.
Namba 19.
Ya.
Namba 19 mimi naogelea kabisa.
Ya, hiyo unaongelea.
Safi. Una lipi la kuambia mashabiki wako Giant Julius ambao wanakutazama pia watu ambao wanapenda kile unachokifanya?
Ndio. Kwanza naambia mashabiki kwamba nawapenda sana, Watanzania wote nawapenda, lakini kitu kingine tunaomba Watanzania msituchoke, msapoti kazi zetu, msapoti kazi za wasanii wote, wasanii wote. Sisi wote ni Watanzania. Ndio sehemu ambayo ni ajira kwetu. Kuna vijana wanaendesha maisha yao kupitia sanaa. Kwa hiyo mwende mkatusapoti. Bila nyie hakuna kijana ambaye anaweza akafanya maendeleo.
Sure.
Hakuna kazi nyingine. Ni bora kijana anayefanya sanaa anajituma, anatengeneza ubunifu wake, anaposti mitandaoni kuliko yule kijana ambaye anawaza kwenda kukuibia wewe. Kwa hiyo kuliko kutengeneza kundi kubwa la vibaka, ni bora mtusapoti sisi vijana ambao tuko kwenye tasnia ya sanaa ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu kuna wengine wanaendesha familia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia sanaa.
Sure.
Kwa hiyo msapoti sanaa yote, Bongo movie, sisi watu wa content creator, yani wote wote naombeni mtusapoti jamani.
Yeah. Kabisa.
Pia mkatufollow jamani. Mimi mkanifollow Instagram natumia The Giant Julius, Facebook kanifollow kama Mtu Mrefu TZ, TikTok Mtu Mrefu TZ, pia ukasubscribe akaunti yangu ya YouTube kama Mtu Mrefu TZ.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa wote nawapenda, Watanzania wote tunawapenda, kwa hiyo mkatusupport.
Kabisa.
Bwana Giant Julius, tumalizie na hilo. Fuatilia Bongo Flava pia naamini hivyo.
Ya.
Niambie wasanii wako watano ambao wa kiume kwanza ambao kwa mwaka huu 2026 wanaona wanaenda kufanya vizuri, watakuwa na mwaka mzuri sana. Wasanii watano wa kiume kwanza.
Mwaka huu ambao watakwenda kufanya vizuri
Yes, mwaka huu 2026.
2026, wasanii watakaoenda kufanya vizuri, msanii namba 1 ni Mbosso. Huyu unaona kabisa anakwenda kufanya vizuri. Msanii namba 2 ni Rayvanny, anakwenda kufanya vizuri.
Rayvanny.
Msanii namba 3 huyu sasa naona sasa hivi ni kama amedrop fulani, ni kama hivi askiki fulani, lakini ana hela nyingi sana. Diamond Platnumz anaweza akaingia hapo kwenye namba 3 pia ataendelea kufanya vizuri.
Diamond Platnumz. Okay.
Alikiba pia ni msanii ambaye ana wafuasi wengi, ataendelea kufanya vizuri pia.
Alikiba pia.
Lakini pia na wasanii wangu wengine ambao nawapenda, wanafanya vizuri sana.
Wataje nani nani?
Darasa anafanya vizuri, anafanya yaani ungenipa hata 10 nikawataja wote, lakini wasanii wengi sana.
Darasa, yes. Ukitaja wote utawamaliza sasa.
Hapo wasanii wa kike
Wasanii wa kike watano ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Flava na kwa mwaka huu pia.
kuna Sarafina.
Fina?
Sarafina the best number 1, anafanya vizuri, anaimba vizuri, ana sauti nzuri.
Yeah.
Kuna huyu Sarafina, kuna huyu nani huyu, si dada yake Vanessa Mdee anaitwa nani?
Mimi Mars.
Mimi Mars anafanya vizuri. Zuchu anafanya vizuri, Nandy anafanya vizuri.
Zuchu ndio. Nandy anafanya vizuri
Na wasanii wengine wanaokuja upcoming artist nafikiri wanafanya vizuri pia. Kwa hiyo Watanzania wakasupport sana.
au sio?
Wakasupport sana.
Safi bwana, noma sana. Huyo ni Giant Julius. Umeona alivyonipandisha kwenye kibenchi kwa sababu urefu wangu mimi na yeye ni tofauti kabisa.
Yeah.
Au nishuke chini nimalizane nao. Bwana, asante, endelea kukaa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, kote huko kama 7 Media. Jambo kubwa linakuja lingine zaidi, usiondoke hapo. Behind the camera naitwa Mtasha OG. Bye bye.